Naam, habari za asubuhi Mtanzania popote pale ulipo, karibu katika udondozi wa magazeti tukapate kufahamu kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwa hii leo ni siku tulivu kabisa ya Alhamisi Machi 21, 2024. Langu jina ni Amedeo Sisomi, fanya kusubscribe Tupo Digital ili kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila tunapoziweka, na mimi moja kwa moja ninaanza na gazeti la Mwananchi. Mhariri anasema mageuzi reli ya Tazara yanukia, mwekezaji mzawa ajitosa kuingiza treni za mizigo na mabehewa, akiwinda mizigo kutoka bandari ya Dar kwenda DRC. Zambia awatoa hofu wamiliki wa malori nchini. Tazara tatoa wafunguka faida za uwekezaji. Makamba muundo chuo cha diplomasia kupitiwa upya. Blandina Nyoni afichua jinsi alivyotaka kukataa uteuzi wa rais alivyokosoa kodi utalii. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Nikielekea katika gazeti la Dira, Rais Samia ni mfano wa kuigwa Afrika. Jokate abainisha kuwa miaka mitatu ya Rais Samia Tanzania ya paa kimataifa. Amuita bingwa wa demokrasia, amegusia sekta zote za maendeleo kwa wananchi. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji sekta ya mafuta Zanzibar. Huyu ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Yeye amewavutia na amewakaribisha wawekezaji kuwekeza kule visiwani Zanzibar. Waziri Slaa asimika mwarobaini wa migogoro ya ardhi nchini. Hilo ni gazeti la Dira. Semu ateua baraza kivuli ACT Wazalendo, sura mpya 8 za chomoza, 12 waachwa. Kamati ya bunge yaridhishwa serikali inavyotenga fedha za miradi ya nishati. Dr. Mpango awasihi wananchi kuchagua viongozi bora uchaguzi serikali za mitaa. Huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango akizungumza kule wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro ambapo yupo katika ziara ya kikazi. Na sasa ninaelekea katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kikokotoo bado moto. Hili suala la kikokotoo linaweza kufanya watumishi walio kazini wakakosa uadilifu pale wanapoona michango yao mwisho wa siku haikidhi matarajio ya kustaafu kwao. Huyu ni Dorothy Semu, kiongozi wa ACT Wazalendo ambaye amechaguliwa hivi karibuni, na yeye kaanza na moto huko, ameshaanza na shamra shamra. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nusu ya wanaochunguzwa wabainika meno yameoza. Nusu ya wanaochunguzwa wabainika meno yameoza. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Kumbuka ya kwamba siku ya jana Machi 20, 2024 ilikuwa ni siku ya afya ya kinywa na meno duniani, ambapo iliadhimishwa katika maeneo mbalimbali duniani, ambapo wananchi wa Tanzania wameaswa walau kupima, kucheki afya mara mbili kwa mwaka, lakini pia kuzingatia usafi wa kinywa na meno. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpango atangaza kiama watendaji wa bodi za maji. Waziri Makamba, safari za Samia zimeleta bilioni 6. Huyu ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Januari Makamba, yeye amesema na ameelezea namna ambavyo safari za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda nje ya nchi, namna ambavyo zimeleta fedha za kigeni, hiyo hapo bilioni 6 zimeshaingia kibindoni. Baraza la uuguzi lafunguka chanzo wanafunzi wake kufeli kwa 66%. Hilo ni gazeti la Nipashe. Na sasa hivi nikielekea katika gazeti la Tanzania Leo, mhariri anasema tujivunie uwezo wa Samia. Huyu ni Nchimbi, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, yeye amesema kwamba Watanzania tujivunie uwezo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kumbukwe ni hivi majuzi tu tarehe 19 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitimiza miaka mitatu rasmi tangu wameanza kuongoza nchi ya Tanzania kama rais kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Joseph Magufuli. Mpango mgeni rasmi siku ya misitu upandaji miti. Kairuki apongeza utoaji wa elimu ya uhifadhi. Treni binafsi za mizigo kuanza Tazara, uwekezaji zaidi ya bilioni 20 wafanyika. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Serikali fedha uchaguzi wa serikali za mitaa zipo, asema hawategemei fedha za wafadhili. Tufahamu ya kwamba kabisa mwaka huu hapa 2024 ndio mwaka ambao tunataraji kwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na kadhalika. Mwaka huu hapa 2024 ndio mwaka wa uchaguzi. Rais Mwinyi azindua vitalu gesi asilia Zanzibar. Ni matokeo ya sera ya uchumi wa buluu. Huyo ni rais wa Zanzibar amezindua hivyo vitalu huko visiwani Zanzibar. Gazeti wa Machinga, TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme, yaagizwa kutekeleza haraka miundombinu ya usafirishaji wa umeme. Kamati ya bunge yaitaka kuongeza kasi kwani umeme ndio muhimili wa uchumi wa nchi. Yaitaka wizara kuongeza kasi kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023 2024. Waziri Makamba azindua kamati kuboresha kituo cha uhusiano kimataifa cha Dr. Salim Ahmedi. Huyo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Siku ya jana amezindua kamati ya kuboresha kituo cha uhusiano cha kimataifa cha Dr. Salim Ahmedi. Vijana wanawake wachomoza baraza kivuli ACT Wazalendo. DC Mwanziva aweka mikakati uzalishaji wa zao la kahawa. Dr. Mpango aagiza wanaochelewesha maji kwa wananchi kushughulikiwa. Huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango akifungulia maji baada ya kuzindua mradi wa maji wa Kikafu Bomang'ombe uliopo katika kijiji cha Kwasadala wilaya ya Hai akiwa ziarani mkoani Kilimanjaro siku ya jana. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Nikielekea katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, mhariri kwa wino mweusi anasema serikali yapewa 5 UDART kupewa miezi 7 ni ya kumpata mwekezaji, wengi wasema atamaliza kero. Ubabaishaji mwingi wa thamani mabasi yapangwe kwa madaraja, watoa ushauri mzito. Huu ni ule usafiri ama ule mradi wa mabasi yanayo kasi katika jiji la Dar es Salaam. Sasa Waziri Mchengerwa ametoa agizo wawekezaji wapya wapatikane kwa ajili ya kuongeza ushindani kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Tunajua kabisa namna ambavyo kwa kiasi fulani usafiri umekuwa ukilalamikiwa na baadhi ya watumizi katika jiji la Dar es Salaam. Kidato cha tano kuanza na taasisi mpya 49. Hizi ni zile combination kwa Kiswahili wanasema combination mpya zimeongezwa sasa hivi mpaka kufikia 49. Hivyo mwanafunzi atahitaji kuchagua kombi anayoitaka, na hii yote imefanywa hivi na serikali kwa lengo la kusaidia ili huko mbeleni mwanafunzi akija kumaliza awe vizuri katika soko la ushindani wa ajira. Sio mwanafunzi analazimishwa kusoma PCB, PCM, kumbe akili yake ni ya arts bwana. Kongole kwa serikali. Habari picha inasema makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akifungulia maji mara baada ya kuzindua mradi wa maji wa Kikafu Bomang'ombe uliopo katika kijiji cha Kwasadala wilaya ya Hai akiwa ziarani mkoani Kilimanjaro jana. Sawa, sura mpya za chomoza baraza kivuli la ACT Wazalendo. Hilo ni gazeti la Majira. Na sasa nikielekea katika zile kurasa za mwisho ambapo huwa zinaandika habari za michezo na burudani, ninaanza na gazeti la Nipashe. Mhariri anasema Simba tunaitaka nusu fainali CAF. Rais Samia aongeza dau kununua bao shilingi milioni 10, kilio cha uzalendo. Tunajua kabisa siku ya Aljumaa Ijumaa, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambayo wanaiwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wanataraji kwenda kujitupa dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa katika mchezo wa robo fainali dhidi ya wapinzani wao Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Hatma ya Pacome Kwasi kitendawili ni mara baada ya wachezaji hawa kuumia, wachezaji hawa wa Yanga, ambapo Yanga na wenyewe wanataraji kujitupa dimbani siku ya Jumamosi kucheza mchezo wa hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti wa Machinga, Yanga yaanza kujifua Kigamboni, Stars uwanjani Azerbaijan kesho kuwavaa Bulgaria. Masau Bwire atamba JKT kumaliza 4 bora ligi kuu NBC.
Msanii wa vichekesho Umar Isa aka Mzee wa Mjegeje afariki dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Simba huu mwaka wetu wa kumtoa Ahli. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Nikielekea katika gazeti la Mwana Sport, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Mhariri anaandika kwa wino mweupe kabisa, mambo manne yawatishia Ahli da, kiungo wao aeleza wanavyozichanga. Onana atoa mtu Simba, Yanga ya mponza kocha Mamelodi. Hili ni lile vuguvugu, lile joto la vipute vya robo fainali siku Jumamosi na Ijumaa. Yanga Simba zitakuwa vibaruani kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kombe liende wapi? Huku ni huko majuu nchini England ambapo Arsenal, Liverpool, Man City wanachuana vikali katika kutafuta taji la ligi kuu soka nchini England, English ama England Premier League. Aucho Gamondi hesabu mpya. Hilo ni gazeti la Mwana Sports. Nikiachana na gazeti la Mwana Sports, nikielekea katika gazeti Zanzibar Leo, Dr. Mwinyi apokea salamu za pole kutoka Wasafi. Yanga yaingia kambini kusaka makali kuiua Mamelodi Sundowns. Yanga wanataraji kushuka dimbani kucheza na Mamelodi weekend hii hapa. Gazeti Tanzania Leo katika upande wa habari za michezo, zamu yetu Simba Sport yapania kucheza nusu fainali CAF. Al Ahly kazi wanayo nje ndani. Arsenal yamtengea pauni milioni 85 Isaac. Kiungo Kasongo afunguka Al Hilal kucheza ligi kuu ya Tanzania. Kocha Stars aliye baridi kuwatesa Azerbaijan. Hesi ampongeza Rais Samia kuinua michezo nchini. Hilo ni gazeti la Sport Leo. Katika gazeti Mwanahabari kwa upande wa michezo, mama ongeza dau goli klabu bingwa Afrika sasa ni shilingi milioni 10 kwa kila goli. Juzi hapa bana katikati mwaka jana na nini mama alikuwa ameweka dau la shilingi milioni 5 kwa kila goli, sasa hivi ameongeza nyingine 5 zimekuwa 10. Hivyo kwa timu itakayofunga goli moja na kuendelea, vibunda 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 maokoto. Serikali yasisitiza uzalendo kwa Simba na Yanga robo fainali. Hilo ni gazeti la Mwanahabari kwa upande wa michezo. Gazeti Dira ya Mtanzania kwa upande wa michezo, mhariri anasema serikali yasisitiza uzalendo Simba na Yanga dhidi ya Ahly na Mamelodi Sundowns. Habari kubwa ikimuonesha waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro katikati, kulia wachezaji wa Young Africans wakifanya mazoezi kujiandaa na kipute hicho, lakini kushoto wachezaji wa Simba Sports Club wakijiandaa na mazoezi kuelekea katika kipute hicho. Gamondi anafurahi kukutanishwa na timu yake ya zamani. Huyu ni kocha wa Young Africans Miguel Angel Gamondi. Hussein Itaba kupigana pambano na Eddie Hearn huko nchini Uingereza. Na kwa nukta hiyo sina la ziada katika udondozi wa magazeti, ikiwa hii leo ni Alhamisi tulivu kabisa ya Machi 21, 2024. Endelea kuwa karibu na Tupo Digital.